Niambie.
Pacha wangu. Ah, pacha.
Niambie kaka.
Nakukubali sana mwanangu, sikuficha wala nini.
Ah, Yaani hapo umeanza sasa kunisifia ujinga.
Hamna, yani kuna vitu sometime unakuwa unanigonganishia ka. Mwenyewe nakuwa na enjoy, naona kabisa ile naseleleka.
Sema kakaangu unazingua.
Eh. Kwa nini?
Yaani mimi chongo yako naiweka vizuri fresh inakamilika. Ila sasa nikikuomba kakaangu buku tu.
Ah.
Kakaangu haifuta unanikazia kweli yani.
Umeanza sasa.
Ah, wewe unazingua.
Na kukazia nini? Wewe mwenyewe unaona michakato yangu mwenyewe sometime moyo naipiganisha na kwa sometime inakuwa hivyo.
Ah, wewe huyo.
Eh.
Haya, wewe unatoa hela wapi? Huyo Fatuma wa kule bondeni ananiambia kaka yako ni mgumu wa kutoa hela. Haya kakaangu, nimekufanyia mtoto wa watu, nimemleta, nimemseti kakubali. Haya, wewe ukashindwa hata kumpa hela. Kakaangu uwe unaonga. Na wanawake nao kidogo wajisikie vizuri, wako vizuri, wanajua wanapewa hela, wanaongwa vizuri. Ah, nimeanza nini?
Shaanza.
Mkono wako mfupi kakaangu.
Sio mfupi, mbona wakwambia wakati nawatia mazingira pale wakiwa wanakula ile kwinyo kwinyo kwa abeshi pale juu, mbona hawakwambii bwana, mbona kakako mkono wake mrefu anatupatia mazingira moja mbili. Unaona bwana, mchezo sasa hivi nipe nikupe.
Au sio?
Sasa kuna ubaya, nani akupa bure? Kuna free bot hapa, sio Mombasa mwanangu. Kuna hamna cha bure sasa hivi, mambo yashabadilika. Sasa dada yake, sikia nikupange jambo. Sawa, we mwanangu. Sawa bwana. Unajua sasa hivi nina mtu yupo hapo kati hapo. Lakini yule mtu mazingira yake nimeona kama yana nyoli nyoli hivi. Alafu isitoshe sasa hivi ukiangalia hata mwenyewe kaka yako mazingira yangu pia yapo sawa. Yaani sina kitu chochote mfukoni. Nataka unisaidie jambo hilo moja tu.
Asa brazo, mimi nakusaidiaje?
Nisikilize sasa nikupange sasa. Wewe lazima unisaidie. Mimi na wewe hapa tena nyumbani. Mjengo wote tupo tunajimwaya mwaya yani, na enjoy yani. Si unajua? Hiyo ndio mbaya. Yule mtoto yuko town hapo lakini madakika ya mwisho pakufikia hana. Alafu mimi nikakaa nikafikiria, nikaona hapa najua si mwanangu nikikurekebisha unanirekebishia. Mimi namvuta hapa hapo namtia ndani hapo.
Yaani ashindani kwetu.
Sio ubaya uko wapi?
He. Afu na mama akijuaje?
Anajuaje wakati ya mama nimeongea mimi na wewe tu? Mambo ya watu wawili haya. Yaani yule tunamchukua na kuja hapa tunakuwa tunaishi naye ndani, lakini kimazingira yule wewe anakuwa rafiki yako.
Yaani mlete ndani huko.
Sasa ubaya uko wapi? Akishaingia humu ndani, wewe anakuwa rafiki yako. Hapo unakuwa umecheza kama cross dongo. Lakini mida midnight si unajua? Yaani hapa tu unavuta, mimi nachinja, mazingira mengine yanaendelea.
Kwa hiyo nataka umfanyie demu wako mimi shoga yangu.
Kwani kuna ubaya gani tena?
Ah.
Siri yangu siri yako, changu chako. We mwingine anaweza kufanya vitu unavyofanya wewe. Fanya hivyo bwana.
Haya. Sawa lakini ni mkubwa akijua sasa.
Sasa unajua akijua mimi sinajua wewe ndio umetoboa. Tuko wawili kwa hiyo anajua vipi?
Basi baridi kakangu.
Au vipi?
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Hamna noma, hapo utakuwa umetisha sana. Na ikifika midnight, yani midnight ile, Sio unakwepesha sasa bana, tokea tokea basi ndo unajivuta vuta lonya lonya. Utafelisha.
Poa, ngoja mimi nifue basi.
Ama no mama no. Basi baridi. Zingatia, king'ae sasa hivi.
Ah, kung'aa lazima.
Au vipi? Hiyo ndio mbaya hiyo.
Wifi yangu. Nakutambulisha matembele hapa.
Mbona mimi nishazoea nyumbani nachambua matembele, nafanya usafi, napika tena chakula kizuri. Hey.
Wifi, unajua kupika kweli wewe?
Najua tena napika chakula kitamu.
Aya, nataka nione leo nipikie kwa chakula kitamu.
Usijali, nitakupikia mimi tena, naanza mchana mpaka usiku.
Aya bwana. Ila wifi, jana ulivyoondoka saa 4, umekuja kurudi alfajiri. Haya, mama angekuja ingekuwaje?
Wifi. Kwanza mama usiku wote waingie chumbani kwetu kufanya nini? Eh? Kwanza shoga yangu. Mwanzo nilinogewa.
Leo umenogewa. Haya bwana, ila siku nyingine usije ukarudia, maana si unajua mama anaweza akaja.
Sawa, haina shida ila mwenzio hatari. Sema kiukweli, yani mimi napenda mnavyoishi na kaka yako ujue. Yani mnaishi maisha fulani yani ya kipisi hadi raha. Yani na enjoy nikiwaona.
Amna wifi yangu, si unajua sisi tunaishi kama wazungu.
Jamani, kumbe wazungu wapo Tanzania.
Yeah.
Alafu wazungu weusi basi.
Shoga wifi. Mbona wifi?
Wewe.
Wifi, we nenda, ila kama utachelewa kurudi mlango utaukuta wazi. Sitaufunga, sawa?
Sawa, uwe na usiku mwema.
Kwako pia wifi yangu. Baby, unajua mimi nimeshindwa kuvumilia ni mpaka nimekuja kwenu kwa sababu naona ahadi zako zote ni feki. Kila siku unaniambia oh, njoo njoo, lakini baadaye unaniambia pamekaa vibaya. Lakini baby, mimi unajua nimekumisi, afu wewe mwenyewe unavyonizingua hivyo. Nimemisi kuwa karibu na wewe na siwezi kukaa mbali na wewe. Sawa mpenzi wangu?
Kusema ukweli mimi mwenyewe nimekumisi pia, unajua mpenzi wangu. Afu kingine, hali ya hewa inashawishi. Hichi ni kipindi cha mavuno, eti mavuno, kipindi cha kupanda na kuvuna kisamvu, sio, umeelewa? Na hapa nyumbani mi naishi na ndugu zangu, wadogo zangu wao wameenda shule, wakirudi hapa inakuwa kama fungulia mbwa. Mi mwenyewe ninahamu na geto kwa Abduli Tabata, unajua ameshama kagombana kale kademu kake kale keusi keusi, Abduli kakasirika kama si unajua Abduli mdhaifu kwenye mapenzi, afu na hela ya gesti yenyewe sina. Mi ninahamu, yaani mi ninahamu, yani ninahamu kwi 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 inaniuma, eh?
Sema nini, sio issue. Pale nyumbani naishi na mama yangu na kakaangu. Alafu mimi kakaangu namuweza sana kwa sababu kuna issue yake alinipangilia, demu wake amekuja ameniambia nijifanye kama rafiki yake, lakini saa nimefanya hivyo nimemtimizia. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja kwako. Kuna issue nilikuwa nataka tuipange, kwa sababu mimi kakaangu namuweza.
Wala hapindui kwa chochote yani.
Apindui meza?
Kweli.
Hata iwe mvua jua kwa Mkapa uwanjani apindui meza?
Yaani ile kindaki ndaki. Jawa siri yake, siri yangu. Kila kitu kinakuwa sawa. Sasa nisikilize nikupange.
Ah, wewe nipange.
Si unajua mimi nishakwambia kakangu namweza. Mimi nataka uje nyumbani, alafu ujifanye kama wewe rafiki yake kakaangu. Ili hata ukija usiku pale nini, baada ya kulala kwa kakaangu unakuja chumbani kwangu. Si unajua bibi nimekumisi, afu siwezi kuwa mbali na wewe. Nimekumisi sana.
Naijua hiyo.
Ah, amna bwana, mimi si nishakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Mimi namweza kakaangu. Yaani hatufanye jambo lolote.
Nije pale kaka yako mimi aje akingeuka aje akinani we naogopa.
Sasa bibi, kwa nini huwezi? Na mimi nishakwambia nimekumisi. Kakaangu hawezi kufanya hivyo kabisa. Yaani hawezi. Mimi namweza kwa sababu nikishampangilia jambo na linakaa sawa fresh.
Ah. Kosa wewe unatakaje?
Ndio nataka sasa hivyo ko naomba mimi nikikushtua naomba uje basi. Maana usije ukanizingua. Mimi nakupangilia napanga issue zangu zinakaa sawa, afu ukaja ukanizingua.
Hilo limepita. Ani simu moja. One goal one kick. Ani chapu tu nakuja usijali sawa.
Kweli baby utakuja?
Ah, sasa mimi nautani na wewe rafiki yangu, mpenzi wangu, baby wangu. Ani Mungu kakuumba wewe. Ani katika vitu Mungu kaumba ni wewe kakujazia jazia udongo umekopo. Mashallah.
Wewe Natalia. Natalia. Fanya haraka basi. Nachelewa, unataka mpaka koo lenyewe likauke sasa.
Unaonekana kaka una kiu sana.
Niko na kiu sana. Alafu nashangaa kwa unachelewesha maji yenyewe.
Amna, si unajua nilikuwa natoka kwenye friji sasa. Hangaika hangaika kidogo.
Sawa, lakini nashukuru kwa nidhamu nzuri. Na nipange.
Kaka, samahani kama nitakuwa nakosea. Si unajua sasa hivi Wifi hayupo, ashaondoka kwao. Sasa hivi tuko mimi, wewe na mama. Kwa hiyo nilikuwa naona kama fursa kwangu kuongea hili jambo. Si unajua mimi ni mwanamke na nina hisia pia na nina moyo wa kupenda na nimekuwa sasa hivi mdogo wako. Kwa nilikuwa nina ombi kidogo kama utanielewa, ila usinifikirie vibaya kakaangu, sawa? Mimi nilikuwa nahitaji shemeji yako aje akae hapa hata angalau hata siku tatu tu, ambapo kama alivyokaa hivi.
Unasemaje wewe? Kumbe chizi eh? Umeshaanza kukosa nidhamu au vipi? Nisikize nikwambie. Mimi ni mtoto wa Dandausumba. Mtoto wa Dandausumba. Kwa na kila aina ya tabia na kila jambo lolote nalifanya. Lakini sio wewe. Yaani wewe utakujifananisha na mimi sio? Wewe utakuwa endelee kuishi kimaadili.
Hata kama kaka, lakini wewe unajipendelea wewe. Mbona mimi nimekusaidia kwenye issue zako kibao, lakini mbona nikakuelewa nikakufanyia kila kitu, lakini mbona mimi unanikazia?
Hatari tutagombana. Tena nisikize kwa makini, tutagombana. Mimi sipendi hizo dharau zako. Nitakunyoosha. Sitaki kusikia. Alafu nikikataa nimekataa. Kwa nini uendelee kuniongelea? Kwa nini uendelee kunitongoza tongoza na maneno yako? Nishakwambia sitaki na hiyo swala haliwezekani.
Sasa kaka, lakini mimi mbona mambo yako na kutimizia na kupangia vizuri, mambo yako yanakaa sawa. Sasa kwa nini mimi hutaki kunisaidia lakini?
Bwana sikiliza. Hilo swala bwana haliwezekani. Na sitaki kabisa hata kulisikia wala kuliona tena.
Sasa kaka unajipendelea wewe tu peke yako, lakini mbona mimi unitimizie haja zangu?
Fanya Natalia, tusibishane ujue.
Tena unisikie, tusibishane, mimi sipendi unajua. Alafu tabia kukaa mimi nazungumza mara mbili mara tatu. Sipendi. Wewe ni mtoto wa kike utakao jiheshimu. Tulia kwenye misingi yako na malezi ulionayo bora tulia. Nimekwambia mimi ni mtoto wa danda usumba, maisha yote naishi. Ushanielewa? Kwa wewe unataka kuniletea hizo depo, mimi sifagilii.
Ah, kumbe kaka wewe mbinafsi. Mimi ishu zako zote nakupangia vizuri, mambo yanaenda sawa, alafu mimi unaamua kunikatili, si ndio?
Na kukatia nini? Nimeshakwambia swala haiwezekani, sitaki. Asio hata kujilinganisha na mimi mtoto wa kiume.
Kwani mimi kisichoshindikana hapo kiko wapi? Kwani si anakuja tu anakaa siku tatu na wewe.
Nitakupiga. Nitakupiga. Nakwambia nitakupiga. Nimesema sitaki, sitaki.
Sasa kaka hapo sawa unajipendelea wewe. Kwa sababu gani mimi michongo yako yote naiweka sawa, lakini wewe mimi hutaki kunitimizia. Kwa hiyo unanibagua mimi, si ndio? Mimi mbona sikubagui wewe? Kwa hiyo mimi naonekana mbaya kwa sababu nimekwambia hivyo, si ndio? Sasa nakwambia hivi kaka, sitaki unipange kitu chochote ambacho wewe utasema na wala sitaki uniambie kitu chochote, sitakutimizia. Na nakwambia kuanzia sasa hivi mimi sio ndugu yako. Wewe si unanipinga mimi? Baridi. Tutapingana hivyo hivyo.
Natalia, Natalia.
Nakwambia.
Natalia. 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 Wasikiliza mwanangu. Usijifanye mtoto wa danda usumba sana kuliko mimi. Hapa hakuna wewe unapokwenda.
Lakini bwa shemeji ameniambia niende, tunaenda mara moja.
Tusibishane unajua.
Basi shemeji,
Alafu ninapokuwa nazungumza usiniletee usholisholi.
ndio sawa,
Alala.
ananipigia. Sasa bwa shemeji, jamani, mimi nimeshafanya maandalizi kila kitu, yaani kama ni mechi, yani wachezaji washafika uwanjani. Sasa mimi nikienda jamani, si nitakiuka masharti hapa, naweza kanisababishia mimi nikachuma dhambi.
Sikia kichaa wangu.
Sawa, niambie kichaa mwenzangu.
Usijifanye wewe msauzi sana kuliko mimi.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Mimi msauzi kuliko wewe. Alafu nishapiganisha katika mazingira ya wewe kutokufaulu wa mtihani wako. Ila watakuleta habari za ung'ang'anizi.
Bwa shemeji anapiga, bwa shemeji anapiga huyo hapa.
Hakuna kwenda, achana nayo simu yenyewe.
Bwa shemeji, bwa shemeji.
Oya, sikia.
Bwa shemeji, mbona hivyo? We ndugu yangu, we shemeji yangu, alafu yule pale mna makubaliano, mmekubaliana. Simu inaita, naomba niende basi.
Oya.
Naam.
Mimi msauzi kuliko wewe mwanangu. Sawa kichangu.
Ndio nakubali.
Kwa zingatia ninayokuambia.
Ndio, ndo niambie niende sasa.
Okay, poa. Sikia. Nenda. Nenda. Ila jambo moja tu.
Ndio.
Kesho asubuhi pakikucha, chukua mizigo yako, tembea.
Ndio. Bwa shemeji, bwa shemeji.
Kesho asubuhi pakikucha, chukua mizigo yako, tembea.
Sawa bwa shemeji, nimekuelewa. Ikifika asubuhi nikiwepo hapa niite mbwa utanikuta kule.
Kanipa vitu, mtoto kanipa vitu. Ah! Yaani mahaba nayopata, michezo nayoipata ndani ya hii nyumba. Natamani hata nikalete godoro pale, nilete na viatu vangu naishi humo humo ndani, maana mtoto ananipa vitu. Yaani mtoto kavaa sijui ngapi zile, sijui tatu, sijui mbili. Yaani mtoto ananipa Huyu mtoto katika fundo anatokea VETA, ni huyu kaanza VETA kabla VETA haijaanzishwa, ni mtoto mlaini. Yaani natamani hii nyumba hii nije niishi hapa hapa. Michezo yangu naichezea hapa hapa, ni mtoto mtamu. Yaani ananipa vitu. I say, mtoto mtamu, mtoto nifika pale mtoto kanishika kwanza. Oh, habibi, welcome to Dubai. Ah, mtoto wewe. Mi nakosa kitu gani jamani? Yaani nitakuwa hapa niwe nafanya vitu nampelekea, yani hapa sijatumia mkongo, lakini mtoto kanielewa mtoto. Yaani mi nakosa nini sasa? Nimekuwa mwepesi, mwepesi. Ah, mtoto wewe. Ah, utaniua mimi jamani mwaka huu jamani. Haina haja kwenda hata kutega kimboka jamani. Maana mtoto umenifanya kweli yani. Ah, kipendacho binti mwanaume lazima utanunua ili ikifika mida ya biti. Ah, deka. Deka mtoto deka. Yaani mtoto ni mtamu, yani kaka yake angekuwepo ndo yeye, yani ningefaidi na hilo limwili ningekuwa nalikwida. Mama wewe